Bilioni 17.48 kama mgao wa Novemba, ambapo kaunti zote zilistahili kupokea jumla ya shilingi bilioni 32.761, na kaunti ambazo hazijapata mgao wao wa Novemba ni kaunti ya Siaya, Bomet, Busia, Bungoma, Embu, Garissa, Kiambu, Kilifi, Kisii, West Pokot, Wajir, Vihiga, Turkana, Trans Nzoia, Tana River, Nyeri, Taita Taveta, Kwale, Samburu, Machakos, Makueni, kaunti ya Lamu na Kitui. Pia kaunti 47 zinadai serikali kuu shilingi bilioni 30.83 ambazo ni mgao wa Disemba mwaka 2023 na bilioni 32.76 ambazo ni mgao wa Januari. Naam, katika ukurasa wa ndani kabisa, ukurasa wa gazeti la Taifa Leo, ukurasa wa tatu, hapa ndo bila shaka utafahamu ni yepi ambayo hufai kusahau. Mimi hupenda sana kusoma haya makala kwa sababu haya makala yanatukumbusha mambo mengi ambayo sisi tunaghafilika tunayasahau. Hii leo katika makala ya Tusije Tukasahau, yasemekana kuwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani imeshuka hadi kufikia kiwango ambapo dola moja ilikuwa ikibadilishwa kwa shilingi 165 kufikia Ijumaa wiki jana, na inakadiriwa kuwa hali hiyo itaendelea kushuhudiwa siku zijazo. Lakini ikumbukwe kuwa mnamo Aprili tarehe 11 mwaka jana, Rais William Ruto na Waziri wa Kawi Davis Chirchir waliwaahidi Wakenya kwamba mkataba wa ununuzi wa mafuta moja kwa moja kati ya Kenya na serikali ya Saudi Arabia ungesaidia kudhibiti kudorora kwa thamani ya shilingi ya Kenya. Kwa hakika, chini ya mpango huo, kuanzia mwezi ujao, mwezi Mei mwaka 2023, dola moja itabadilishwa kwa shilingi 120 au hata shilingi 115. Rais Ruto akaahidi alipokuwa akihutubia maafisa wakuu wa serikali katika jumba la mikutano la kimataifa KICC Nairobi. Lakini sasa ni wazi kwamba Rais Ruto amefeli kutimiza ahadi hiyo, kwani thamani ya shilingi ya Kenya imekuwa ikidorora kwa kasi zaidi. Ikumbukwe kuwa Rais William Ruto alipoingia mamlakani mnamo Septemba tarehe 13 mwaka 2022, dola moja ya Marekani ilikuwa ikibadilishwa kwa shilingi 127. Mnamo Novemba tarehe 18 mwaka 2023, gavana wa Benki Kuu ya Kenya CBK Kamau Thugge aliwaambia wabunge kwamba utawala uliopita ndio uliinua kimakusudi thamani ya sarafu ya Kenya. Aliahidi kutekeleza mikakati ya kuimarisha thamani ya shilingi kwa njia ya kweli, ahadi ambayo hadi sasa haijatimia. Hivyo basi tusije tukasahau. Na katika huu ukurasa wa pili, bunge kuzuia mabroka kuteka mradi wa nyumba nafuu. Wabunge sasa wamehakikisha umma kwamba watu wenye ushawishi hawatateka mradi wa nyumba wa Rais William Ruto na kujitengea nyumba na kufungia nje Wakenya wa matabaka ya chini. Akiongea katika kaunti ya Homa Bay wakati wa ushirikishwaji wa umma kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango Bwana Kuria Kimani alisema kamati yake itatoa mapendekezo ya kuhakikisha kila mtu anayetengewa nyumba moja pekee. Kulingana na Bwana Kuria, kamati hiyo itapendekeza nambari na utambulisho wa kibinafsi Ya mamlaka PIN ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru ya Kenya KRA itumiwe katika kuuza nyumba hizo. Na kulingana naye asema mapendekezo haya basi yakitekelezwa yatazuia mabroka. Sasa hivi bunge inawajibika kuzuia mabroka kuteka mradi wa nyumba. Na sasa Azimio kuamua mustakabali wa juma hili. Barua ya mwaliko yasema kuwa ni muhimu mrengo huo utathmini hali na taasisi zake zote pamoja na kuangalia hali ya wanachama. Muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Odinga umepanga kuandaa mkutano muhimu Alhamisi unaotarajia kuamua mustakabali wa muungano huo pamoja na wanachama wake. Hii ni licha ya malumbano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa baina ya viongozi wake kutokana na ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo NADCO na mgombea urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Vigogo wakuu wa mrengo huo wamekuwa wakitoa kauli tofauti kuhusu ripoti ya NADCO. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, mwenzake Eugene Wamalwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekuwa wakieleza kutoridhishwa na ripoti hiyo. Hata hivyo, Bwana Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekuwa wakisifia kwamba inaashiria mwanzo mpya. Tayari Raila ameanza shughuli za kuwasajili wanachama wapya katika chama chake cha Orange Democratic Movement ODM, huku akionekana kuacha nembo za rangi ya samawati blue inayohusishwa na Azimio na kukumbatia rangi ya chungwa, rangi ya chama cha ODM. Ndani kabisa utapokea habari mbalimbali. Habari za kitaifa ni kuwa kaunti yamulikwa kwa kutoa hospitali licha ya amri ya koti. Yasemekana serikali ya kaunti ya Nakuru imeanikwa kwa kupuuza amri ya koti ambayo ilizuia kutoa usimamizi wa hospitali ya Nakuru Memorial katika tukio la kushangaza sana na linaloonyesha ukaidi na dharau kwa koti. Maafisa wa kaunti mnamo Jumamosi walivamia hospitali hiyo wakiwa wameandamana na polisi wenye silaha na kutoa usimamizi wake. Sasa kaunti yamulikwa kwa kutoa hospitali licha ya amri ya koti. Na wazito wa utawala wa Moi watimuliwa ardhi ya magereza. Ardhi hiyo iligawiwa watu mashuhuri katika utawala wa hayati Daniel Moi, hususan wasimamizi wa mikoa na maafisa wakuu wa idara. Sasa basi, kulingana na taarifa hii, taharuki imegumbika watu wanaoishi kwenye ardhi ya gereza la ekari 3,000 mjini Kitale baada ya Rais William Ruto kuamuru watimuliwe. Miongoni mwao ni watu mashuhuri walionufaika na ardhi ya umma wanayodaiwa kuipata kwa njia ya kutatanisha. Sehemu kubwa ya ardhi hiyo iligawiwa watu mashuhuri katika utawala wa hayati Daniel Moi, hususan wasimamizi wa mikoa na maafisa wakuu wa idara ya ulinzi. Baadhi ya waliotajwa katika ripoti za bunge ni pamoja na waziri wa zamani Noah Wekesa, jenerali mstaafu Daudi Tonje aliyekuwa msimamizi wa mkoa Ishmael Chengala, mwanasiasa Mark Too marehemu, mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya mbegu nchini Nathaniel ambaye pia ni marehemu. Ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni inataja majina ya watu na mashirika 424 ikiwemo asasi za umma na makao ya watoto. Ziara ya Rais Ruto katika kaunti ya Trans Nzoia Jumatano wiki iliyopita ilithibitisha hofu kuhusu mipango ya serikali ya kutoa ardhi iliyonyakuliwa, huku ikijiri baada ya rais kuwapa notisi wastawishaji wa kibinafsi wanaomiliki ardhi ya umma kinyume na sheria kuisalimisha au watimuliwe. Sasa Rais William Ruto aliwaamuru walionyakua ardhi ya gereza kuu la Kitale kuhama mara moja au wakamatwe na kushtakiwa.
Wazazi waliofukuza walimu shuleni sasa waomba msamaha. Wazazi waliovamia shule katika kaunti ya Kakamega na kumfurusha mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine sasa wanaomba msamaha. Wazazi hao waligonga vichwa vya habari wiki iliyopita kwa kuvamia shule ya sekondari ya St Gabriel Isongo na kumtimua mwalimu mkuu David Wafula na mwelekezi wa masomo George Masimbo. Waliwashtumu wawili hao kwa usimamizi mbaya uliosababisha matokeo duni katika mitihani. Bila shaka sasa hao wazazi waliowafukuza walimu wakuu sasa wameomba msamaha. Na juhudi za kusaka amani bondeni zazaa matunda. Sasa vijiji kadhaa vilivyokuwa vimeachwa kama mahame katika kaunti ya Turkana, Pokot Magharibi, Baringo na Samburu sasa zimeanza kukua kiuchumi. Na ndani kabisa hapa katika ukurasa wa 8 wa 6 kunradhi, utapokea habari tahariri ni tahariri, na kulingana na tahariri ya leo yasemekana kaunti zikikosa pesa raia ndo wanaumia zaidi. Kikweli, kwa mara nyingine magavana wamelia kwamba hawajapata mgao kutoka kwa serikali ya kitaifa. Kulingana na magavana, serikali ya kitaifa haijapatia serikali za kaunti zaidi ya shilingi bilioni 80. Baadhi ya kaunti hazijapata hata senti kutoka kwa serikali ya kitaifa kuanza Novemba mwaka jana, na kaunti zote hazijapata mgao wa Disemba na Januari. Hali ikiwa kama hii, magavana wana kila sababu ya kulalamika kuwa shughuli katika serikali zao zitakwama iwapo pesa hizo zitaendelea kucheleweshwa. Ni hali ya kusikitisha kwa kuwa serikali imehimiza na kutekeleza mfumo mmoja wa kukusanya mapato ya serikali, hatua ambayo huenda ikanyima magavana pesa wanazokusanya kama ushuru na ambazo walikuwa wakitumia kukopa pesa kutoka benki za kibiashara kuwauni wafanyikazi kwa kuwalipa mishahara serikali kuu inapowacheleweshea mgao. Ni wiki jana ambapo baraza la mawaziri iliidhinisha akaunti moja ya hazina ya taifa kwa serikali kuu na za kaunti, hatua inayonyima magavana usimamizi wa moja kwa moja wa pesa zinazokusanywa kama ushuru, japo baadhi ya kaunti hazikuweza kukusanya mapato ya kutosha kulipa hata mishahara. Hatua ya sasa ya serikali pamoja na ucheleweshaji wa mgao ambao umedumu tangu ugatuzi ulipoanza kutumika Kenya inawaongezea masahibu, na hii inaibua wasiwasi kuhusu hali ya baadaye ya ugatuzi ambao umesifiwa kwa kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo mashinani. Sababu ya hali hii huwa haibainiki moja kwa moja kwa kuwa ni hitaji lisilofaa kuwa na mvutano. Hatari iliyopo kwa ugatuzi ni kuwa miradi ya maendeleo haitaweza kutekelezwa kwa kuwa kaunti hazitakuwa na pesa, na watakaoumia ni raia wanaopaswa kunufaika. Tayari ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali zinaonyesha kuwa kaunti zinatumia pesa nyingi kwa matumizi ya kila siku na mishahara baada ya miradi ya maendeleo. Kuna kilio kwa kuwa kaunti hazijaweza kuwasilisha makato ya wafanyikazi kwa mashirika husika yakiwemo ya bima ya afya, pension na vyama vya akiba na mikopo. Hii inasababisha wafanyikazi hao mateso tele. Ili ugatuzi uweze kutimiza malengo yake, itabidi serikali iwajibike zaidi, ionyeshe nia njema ya kufanikisha kwa ari na vitendo. Njia pekee ni kutoa pesa za kaunti kwa wakati na kuhakikisha zinatumika vyema kwa kuwa ina vyombo vyote vya kufanya hivyo. Mpendwa msikilizaji, natumai umefahamu kilio ambacho magavana wanalia kwa sababu kikweli kaunti ikikosa pesa raia ndo wanaumia zaidi. Ndani kabisa ukurasa wa 8 utapokea habari za kimataifa, habari za Afrika na dunia, na shambulio mjini Damascus laua walinzi 4, naam, na onyo kali kuhusu aina mpya ya umbu almaarufu Steve. Yasemekana wataalamu wa masuala ya afya nchini Tanzania wameonya kuhusu aina mpya ya umbu anayeitwa Steve Ambaye ni hatari sana, na kulingana na wataalamu hao, aina hiyo ya mbu hueneza malaria kwa haraka. Na kulingana na afisa kutoka Wizara ya Afya nchini humo, Daktari Samuel, Tanzania tayari imeweka mikakati kadhaa ya kukabiliana na mbu huyo anayeweza kusambaza malaria kwa kasi. Na sasa changamoto kadhaa za msubiri Tshisekedi. Kwa upande mwingine, haijulikani ikiwa rais huyo ataweza kukabiliana na wapiganaji wa M23 ambao wamekuwa tishio katika nchi hiyo kwa muda mrefu. Kando na hilo, nchi hiyo ilikumbwa na mafuriko makubwa, jambo ambalo liliwafanya wengi kupoteza makwao, makazi yao. Na singependa kukamilisha wao bila sijawafahamisha wanaspoti na vilevile wapenda soka habari za michezo. Habari za michezo katika gazeti la Taifa Leo utaanza kupokea kuanzia ukurasa wa 18. Yasemekana KPA wazamisha Equity Dumas kwa jasho ligi kuu ya vikapu, na Mkungo adhihirisha ubabe katika mbio za nyika za Mwatate. Bingwa huyo wa Pwani alitumia dakika 32.40 kushinda kilomita 10 kitengo cha wanawake mjini Mwatate hapo jana. Na AFC Leopards yazima City Stars, Polisi wakiyeyusha Nzoia Sugar, na vilevile Queens za songa mbele Kabras na KCB zikitita 1-2, na vilevile Bullets yachukua usukani Vihiga na Ulinzi zikisare, na Thika Homeboys yaonya Vision FC gozi la daraja. Na hatimaye habari kuu ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusu AFCON. Yasemekana macho kwa miamba, vita vya 16 bora vikichacha. Yasemekana Guinea Bissau na Nigeria hii leo, yani hii ni ratiba ya soka ya AFCON hii leo. Guinea Bissau na Nigeria watachuana saa 2 usiku. Vilevile Guinea Bissau na Ivory Coast, Equatorial Guinea. Kuna Guinea Bissau na Equatorial Guinea versus Ivory Coast saa 2. Msumbiji na Ghana saa ngapi? Mm-hmm. Saa 5 usiku. Mm-hmm. Cape Verde na Misri saa 5. Mm-hmm. Saa 5. Tunawatakia kila la heri. Kesho Gambia na Cameroon watachuana saa 2. Guinea na Senegal vilevile saa 2. Mauritania na Algeria saa 5. Angola vilevile na Burkina Faso saa 5. Ratiba ndo hiyo, wapendwa wasikilizaji, yote 9 10. Tunawatakia kila la heri, na yasemekana balaa nyota Mo Salah atakosa mechi ya kufa kupona ya taifa lake la Misri dhidi ya Cape Verde kutokana na jeraha la paja. Mm-hmm. Na kisasi cha Wolves wakiendelea Brighton hii leo. Ni soka pia. Wanasoka natumai mumefahamu. Na hatimaye polisi waadhibu Nzoia Ingwe pia ikiwika KPLC. Maafande wa Kenya Police walizoa ushindi wa 2-0 mjini Nairobi, AFC Leopards ikisajili matokeo hayo mjini Kakamega. Sina budi kukamilisha awamu hii. Natumai wote mumefahamu yote yanayohusu kwa njia moja au nyingine. Muda usio kwa mrefu, bila shaka tutamudu kukupa nafasi ya kutoa maoni yako kuhusu mada kuu ya leo ambayo tutakutangazia hapo baadaye. Nawatakia nyote usikilizaji mwema, zidi kujumuika nasi. Nimefikia kikomo cha leo magazetini. Nite Madina Idi.
Pembe Flour Mills Limited, the manufacturers of high quality maize, home baking flour and animal feeds. Pembe Flour Mills has two branches in Nairobi's industrial area, namely Pembe Flour and Feed Mills, Lungalunga Road, and Pembe Flour Mills, Suma Bay Road, Industrial Area, Nairobi. We